Wana klabu ya Azam imedhamiria kufanya makubwa katika msimu ujao, na hii ni baada ya kukubali kutoa kitita cha dola 300,000 zaidi ya shilingi milioni 700.5 milioni za Kitanzania ili kufanikisha dili la mshambuliaji wa zamani wa Simba aliyekuwepo, huyo ni Luis Miquissone ambaye ni raia wa Msumbiji. Ewana, mshambuliaji huyo alitolewa kwa mkopo kutoka klabu ya Aba inayoshiriki ligi kuu ya Saudi Arabia akitokea Al Ahly ya Misri, ambapo hapo kabla alichukuliwa na Simba na kwenda katika klabu ya Al Ahly. Ewana, na taarifa hivi karibuni zilikuwa zinaeleza juu ya Miquissone kurudi Simba hata kabla msimu bado haujaisha, na pia ilionekana kwamba pesa aliyokuwa akihitaji ni nyingi, hivyo basi ilikuwa ngumu, lakini Azam FC wanataka kukamilisha dili hilo la Luis Miquissone ikiwa ni mara tu baada ya kumsajili Feitoto kutoka Yanga. Na mmojawapo mabosi wa Azam amesema kwamba 50% ya mazungumzo yamekamilika kati ya kiongo huyo wa uongozi wa timu hiyo. Hivyo basi tuweze kusubiria na kuona kwamba Luis Miquissone akicheza katika klabu ya Azam FC. Je, itawezekana dili hili? Tuendelee kufuatilia. Mimi nitakuwa nakujuza kuhusiana na yote. Hii ni Gibson Report TV, nitakujuza kila siku kuhusiana na taarifa zote ambazo zinahusiana na tetesi za usajili, kuhusiana na dili la Miquissone. Mapema tu nitakujuza likitiki. Sasa tusubirie tuweze kuona msimu ujao wa 2023-24 ambao kwa klabu nyingi zimejipanga, hususa ukiangalia hata zile zinazopanda daraja kwa upande wa Singida Big Stars, kwa upande wa Azam, wote hao wanajipanga kinoma noma, huku wakifanya usajili wa kuweza kuwasaidia na wao waweze kuweka rekodi katika klabu bingwa shirikisho, pia waweze kuweka rekodi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinawa-inspire wakina Azam pamoja na Singida Big Stars ni pamoja na mafanikio ya klabu ya Yanga pamoja na Simba kufika katika hatua kubwa zaidi katika kombe hilo. Kwa hivyo wanajaribu kufanya usajili ambao utaweza kuwasaidia waweze kufika mbali na kuweka rekodi nzuri. Sina ziada, naitwa Jason Report, tukutane muda na saa mwingine kama huu.